Unaweza ukawa na mke ana shepu nzuri, ila nguo anazovaa na the way anavyovaa unaona aibu hata kumchukua kwenda kumtambulisha kwa watu.
Kumpeleka sehemu.
Yani
Wakati hizo nguo pengine ungezinunua ungemtengeneza. Na wanasema hamna mwanamke mbaya, ni kwamba matunzo tu ndio tunatofautiana, kwa sababu hata huyo huyo wa kwako ukimpa mtu mwingine amtengeneze, baada ya miaka 3 ukimkuta unasema ah, sio yeye, kumbe ndio huyo huyo uliokuwa naye siku zote.
au unge Yeah. Kwa hiyo wanaume wanaofeli kutoa matunzo ndo wanasababisha wale wanawake waonekane wabaya.
Yes, you're right. Kwa sababu kama mkeo kila anachokihitaji unampa, tuache mambo ya kula na kulala, kwa sababu sisi huwa wanaume tunaamini kama nikishampa hela ya kula, hela ya kulala nimemaliza. Nguo yake ndio hiyo hiyo ya siku zote, dera lake ndio hilo hilo anavaa mpaka lichanike ndio aliache.
Nguo za ndani hamna,
Hamna hata nywele akitaka kusuka na suka kilioni ya 1,000.
au rasta za bei rahisi.
Yes. Yeah, that's what.
You can't even afford a good weave or a good look for your woman.
Yeah. Lakini ukiweza kuinvest kwa mwanamke wako, she look beautiful. Hata unaenda kumtafuta nje, pengine ndio huyo huyo wa kwako. Ni kama kuna mtu aliinvest kwa huyo naye kwenda kumtafuta. Sasa wewe kwa sababu una hela unaenda kumtafuta huyo, na wewe tena unawekeza hapo hapo. Kwa hiyo unamfanya she becomes more beautiful. Kumbe huyo wa kwako naye ungeinvest angekuwa ni mzuri sana. Sasa wanaume wengi huwa hatu invest kwa wake zetu. Yani you don't, unaweza kuinvest kwa girlfriend lakini sio kwa mkeo. Mkeo abaki nyumbani na ndala zake zile za kila siku, dela lake la kila siku likichanika, kanunua lingine la 5,000 na maisha yanaendelea.
Hasa kwa nini wanaume wengi, hasa ukichunguza, mwanaume anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kuhudumia mwanamke on 100%, even 75%, lakini anatamani mwanamke ambaye anahudumiwa na mwanaume mwingine.
Ni uzembe wa kufikiri tu. I think ni uzembe wa kufikiri. Na hasa sisi wanaume wa mjini ndio tuna tabia hizo. Huwezi kuhudumiwa kwako alafu unamtamani ambaye anahudumiwa na mwanamume mwingine. Yaani tunaishi kwenye kizazi ambacho siku hizi unaenda ukaenda baa ukakuta mwanamke ndio analipa vinywaji. Like a lady comes in na baa na wanaume watano pengine marafiki zake wanaagiza vinywaji, chakula, ukienda kupeleka bili 80,000 au 200,000 au 100,000, anayelipa ni mwanamke.
Aibu.
Ni aibu sana, like how, yani naweza nikaenda vipi baa nikalipia bili na mwanamke? Sababu culture sisi wa Afrika ni kwamba mwanamume ndio provider, the best provider, yani kila kitu. Yani tukisema provider tunamaanisha kwamba kila kitu anachotumia mwanamke inabidi kitoke kwa mwanamume.
Na kweli inajenga heshima.
Yeah. Yes. Yani yeye akusaidie tu, hata kama hela anazo, mnafanya kazi wote, lakini yeye aamue tu leo anakusaidia kwamba leo nina 50,000, subiri nimpe mume wangu nimsaidie kwenye budget. Lakini you need to provide everything kwa yule mwanamke wako. Akiamua sasa safari hii anataka kusaidia yeye, akusaidie pale ambapo amefanya nini, ameamua kukusaidia. Lakini sio kwamba wewe unasema mimi leo nimenunua chumvi, sukari ununue wewe.
Yaani wewe mwanaume gani?
It doesn't work like that. Lakini sasa tumefika kwenye kipindi ambacho wanaume wengi wako hivyo kwamba yeye akileta 50,000 ndani, mke wake naye alete 50,000.
Au mpaka mimi nikuombe baby, naomba hela ya chakula. Wewe mwanaume gani unashindwa kujiongeza?
Yes, ndio yeye, yes. Na wengi wapo hivyo.
Baby nataka nifanye hivi. Mimi naamini mwanaume ambaye anajua wajibu wake, hata kama ana girlfriend tu, basi at least mpe hela mwezi.
Yes.
Mwenyewe ajipangilie, hata kama iko ndogo.
Yeah.
Kuliko I have to call you baby, njaa inaniuma. Baby nataka hiki. Wewe kwa nini unashindwa kujiadjust? Alafu anatokea mtu mwingine ambaye ananipa kila kitu, mimi nibaki na wewe.
Hawezi.
Naumwa.
Yeah.
Lavidavi.